Yaani unajua katika vitu ambavyo na enjoy ni kipindi hiki cha weekend ninapokuwa karibu na wewe, basi unajisikia faraja sana.
Sidhani kama unaenjoy kama mimi ninavyoenjoy. Yaani kiukweli unanifanyaga najihisi bora kuliko wanawake wote wale duniani.
Hilo mimi ni jukumu langu, kwa sababu nadhani nilikuahidi nitahakikisha kuitengeneza furaha yako, kuitunza na kuifanya idumu milele. Kwa hiyo sidhani kama nina sababu ya kuwa tofauti na hivyo.
Sawa mume wangu kipenzi, lakini mi naogopa usije ukaniacha.
Kwa nini sasa nifanye hivyo? Mimi nilikuchagua wewe peke yako, nitakupenda peke yako, nitabaki kuwa hivyo milele. Nitakupenda leo, kesho, mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kweli babangu?
Mhm.
Wow, nafurahi kusikia hivyo. Lakini kingine natamani sana uwe wa peke yangu, yani kama hivi navyokutachi peke yangu, kwa sababu mi nina wivu sana, alafu nitakuja kuwa mtoto wa mtu bure.
Hivi unafikiria kuwa mtu ni rahisi kiasi hicho, si ndio?
We cheka jua masiara, lakini napenda penzi langu na nakulinda mume wangu.
Uko sawa, una haki ya kupigania penzi lako, lakini sioni kama na sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu isitoshe kwa sasa hivi umekuwa kiungo changu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Kitu gani?
Ni kwa sababu una kiumbe changu tumboni.
Hilo ni jukumu langu kama mwanamke na mke wako pia, lakini natamani nikiwa nakaribia kujifungua nende nikajifungulie nyumbani, maana huku mjini pilika pilika nyingi.
Mimi sidhani kama nina pingamizi hiyo, ni wewe tu kuchagua sasa hapo kwenda kujifungulia Upaleni ama nikupeleke Uziguani. Wewe utaamua unaenda nyumbani kwenu au nikupeleke kwa mama wote, vyote vinawezekana.
Utachagua wewe babangu, kwa sababu ndio mwamuzi na wewe ndio mwenye kiumbe.
Basi mimi nadhani hiyo tulipe muda, wakati ukifika tutaamua uende wapi. Ah.
Weti, hiyo mimba nataka uitoe, sitaki kuzaa na wewe. Sina mpango wa kuzaa kwa sasa. Pesa ya kutolea mimba ninayo, njoo uchukue utoe hiyo mimba.
Mbona kama umebadilika sana hivyo? Alafu ndo nimetoka sasa hivi tu. Una tatizo gani? Alafu mbona unalia sasa? Nini shida? Eti mume, kuna kitu gani nimekukosea?
Haki ya Mungu babangu, naomba unisamehe kwa kitu kilitokea. Mimi ile namba mimi sijui, haki ya Mungu babangu, mimi naomba nisamehe mamangu.
Yaani mtu anawezaje kukosea namba, akosea na jina lako na bado akosea kujua kwamba wewe ni mjamzito? Sijawahi kufikiria kuja kufanya kitu kibaya katika maisha yangu. Tatiana, sijawahi kufikiria kukuvunjia heshima, sijawahi kufikiria kuamsha mkono wangu kukupiga wala kufikiria kukufokea. Na sitaki tufikie babaya, jamii ikaja kuniona mtu wa ajabu. Tafadhali naomba uniambie kitu kimoja tu ambacho kitamaliza huu utata. Huyo mtu ni nani? Umekutana naye wapi na lini na saa ngapi?
Ni kweli mume wangu, mimi sijui, haki ya Mungu vile mimi sijui ile namba, labda mtoto amekosea namba akanipigia. Mimi kweli sijui babangu, naomba unisamehe. Siwezi mimi kukusaliti mume wangu. Je, kutoka na mwanaume yote yule zaidi yako baba. Toka leo. Naomba nisamehe, mimi siwezi kufanya kitu cha.
Nimechoka kusikiliza hizo propaganda zako zisizokuwa na kichwa wala miguu. Naomba uniambie ukweli Tatiana. Tatiana, nitakwenda kukuharibu muda sio mrefu. Tatiana, sitaki unipandishe sukari yangu. Sitaki ugundue mashetani yangu yakibadilika yanakuwaje. Naomba uniambie huyo mtu ni nani na yuko wapi? Hivi unajua nimetumia gharama zangu kiasi gani kukusomesha wewe? Unajua ni kiasi gani nimepoteza muda wangu kukusubiria wakati uko chuo, alafu bado hujali, unakuja kufanya upuuzi wako, na bado haitoshi ukaamua kumbebea mwanaume mwingine mimba ndani ya nyumba yangu. Mimi nina roho mbaya sana Tatiana. Mimi nina sura mbili tofauti kama unavyonifikiria. Tafadhali naamsha mguu wangu hapa ndani, lakini nikirudi nahitaji jibu moja tu. Huyo mtu ni nani? Ulikutana naye wapi? Lini na saa ngapi? Full stop. Sihitaji maelezo mengine kutoka kwako.
Leo nikiwa.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge, mwili unyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Wewe ndo chakula cha macho, niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.
Kichuna rafiki yangu, mimi mwenzako hapa nilipo sielewi nafanya nini. Inamaanisha nina matatizo nyumbani ambayo mimi siwezi kujua na yasolve vipi.
Hai, matatizo gani tena?
Nimegombana na mwanaume wangu, namaanisha mume wangu. Tulikuwa tunaongea vizuri tu, nikajisikia vibaya. Baada ya kutoka nje, narudi nakuta amekasirika. Kuna namba ilinipigia na yeye ndo alipokea. Baada ya kupokea akaamua mimi ni mjamzito, lakini mimi sijui ni nani amepiga simu. Ameshindwa hata kunisikiliza japo kidogo tu, amekasirika na kuondoka, na amesema akirudi anahitaji majibu na anahitaji kumjua huyu mwanaume. Nashindwa nifanye nini?
Wewe, yaani mwanaume apige simu from nowhere tu ataje mpaka mimba yako, alafu unasema eti humjui ni nani? Hivi kweli inakuingia akilini hiyo?
Mimi siwezi kukuficha rafiki yangu, mimi simfahamu na penyewe ni ngeni, yaani sielewi nafanya nini, kwa sababu mume wako ameshindwa kunielewa, alafu mimi sina tabia ya kumsaliti mwanaume wangu. Nashindwa nafanya nini? Kichuna rafiki yangu, naomba unishauri nifanye nini?
Basi mimi naona hapo cha kukushauri, rudi nyumbani kwako, funga mizigo yako, namaanisha funga nguo zako, rudi kwenu, nenda kwa mama yako, sio kwao, kwenu. Maana huwezi kujua akirudi anarudi na wazo gani, anarudi na matokeo gani.
Unasema nini? Yaani mimi niamke hapa niende nyumbani nikachukua vitu vyangu niondoke kwa mume wangu, naenda wapi? Sikiza nikwambie kitu, naona huna ushauri mzuri wa kunipa. Mimi siwezi kuondoka kwa mwanaume wangu, nampenda, yaani namaanisha nampenda kwa dhati. Nitapambana na hali yoyote ile ili mradi niendelee kukaa naye.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge, mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Wewe chakula cha macho, niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako.
Na kufikiria ukiwaga mbali, baridi, unyonge, mwili wanyong'onyea na kwa navyokupenda.
Sema demu kazingua mwanangu. Unajua mahusiano yenu anajua A to Z. Isitoshe dogo umemtoa maisha ya chini mpaka sasa hivi ana maisha mazuri. Umempa basic needs kwa wakati, umempa true love. Lakini isitoshe demu ameona yote ni kama upumbavu tu uliomfanyia. Naelewa situation unaopitia kwa sababu umefanya vitu vingi sana kwa yule demu, lakini mwisho wa siku umeamua kuambulia sifuri. Naelewa situation unaopitia. Isitoshe umejitahidi kufanya vitu vingi sana kwa yule demu, lakini mwisho wa siku demu ameamua kubeba mimba ya mtu mwingine. Yaani yote hata kwenye maandishi unajua sometimes unyonge ni dhambi. Mimi nachokuomba fanya nilichokuambia. Sawa, nimekuelewa. Huo ndio wanaume, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Yesi kajikuta mtoto wa mjini, kwa sababu mimi naelewa namna gani una fight, lakini yeye amekuchukulia simple. Hakuna kitu utafai, ni kama utafanya hivyo nilivyokuambia. Yaani kama kweli unahitaji artist na wewe moyo wako upate uangalau, unatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu kama yeye ameshindwa kustiri upendo wako, thamani ya wewe unavyomthamini, lazima na sisi tufanye hivyo. Mimi naona sasa hivi kinachohitajika ni wewe urelax, hebu jitahidi kufunga ukurasa kidogo, kwa sababu maumivu yakitake part kubwa kwenye mwili wako utaacha hata kufanya mambo mengine. Sasa hivi relax na tufanye hicho kitendo kama tulivyojadili. Kwa ni wakati wa maamuzi.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi, unyonge, mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, kitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa.
Listen to me my brother. Siku zote akili za wanawake 100 ni sawasawa na akili ya mwanaume mmoja mlevi mbwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema tuishi nao kwa akili. Mwanamke unaweza ukamnunulia gari, lakini bado akampenda mwanaume mwenye baiskeli, na vile vile akampakia katika gari ambalo umemnunulia. Kwa mantiki hiyo, wanawake hawajulikani ni kitu gani ambacho wanahitaji ili waridhike. Kwa akili ya haraka haraka, mimi sina cha kukushauri zaidi ya kukuambia kafanye maamuzi ya kiume, na ukifanya ndivyo sivyo, utakuwa umetuangusha wanaume wote duniani. Fanya maamuzi ya kiume.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi, unyonge, mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, kitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.
Najua binadamu tumeumbiwa makosa. Iwe umenikosea au hujanikosea, mimi nimekusamehe mke wangu.
Kweli mume wangu umenisamehe?
Karibu juisi.
Asante mume wangu kwa kunisamehe.
Nadhani nafahamu ni kiasi gani nakupenda. Najiona ni mtu ambaye naenda kupoteza amani yangu kwako kwa vitu ambavyo huenda havistahili. Nina kila sababu ya kuendelea kuvumilia haya yote yaliyotokea, ili tu kuendelea kubaki na uwepo wako.
Nashukuru Mungu kwa kunipa mwanaume mwerevu kama wewe. Nashukuru sana kwa kuwa umenisamehe mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili unyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa.
Oti. Mume wangu. Tumbo. Oti.
Halo, huyo mpuzi mwenzako tayari ameshakufa.
Samahani sana bro, nilikuwa nampigia demu wangu anaitwa Tabu, muda ule nilikosea namba. Huyu demu kanizingua kishenzi yani. Sorry sana bro.
Halo? Halo? Tatiana. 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 Tatiana! Tatiana!
Nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili unyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa.